Naam, karibu sasa mwana michezo hapa tuweze kuzungumza ya kimichezo. Kama bado huja subscribe, weza hapo neno subscribe kisha weka alama ya kengele. Karibu sana hapa tuweze kuzungumza kimichezo. Bana, klabu ya Simba imeonyesha nia kuweza kumtaka Feisal Salum, mchezaji wa Azam ambaye mpaka sasa bado ana mkataba katika timu ya Azam FC. Simba wanatafuta sajili ambayo itaweza kuzima upepo wa Clatous Chota Chama. Hivyo Simba wameamua kwenda kutuma ofa kwa mchezaji wa Azam anaitwa Feisal Salum Feitoto, na inavyosemekana tayari Feitoto wako kwenye mazungumzo mazuri, yani viongozi wa Simba bado wako kwenye mazungumzo mazuri kwa ajili ya kuweza kumsajili Feisal Salum ili kuja katika klabu ya Simba, na inavyosemekana mkataba wake unaongea kabisa, unasema kwamba ikitokea Feisal bado yuko katika mkataba, timu yote ambayo inamtaka Feisal Salum basi lazima hiyo timu itamnunua kwa shilingi bilioni 1.3. Lakini ikitokea Young Africans wakamtaka Feisal Salum watatakiwa kulipa shilingi bilioni 1. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo ipo. Kwa hiyo Simba bado wapo katika mazungumzo kwa ajili ya kuweza kumsajili Feisal Salum, ambapo Simba wameona kuna changamoto baada ya Clatous Chota Chama kwenda katika klabu ya Young Africans. Kwa hiyo wanatafuta mchezaji ambaye ataweza kuziba hilo gepu, lakini Feisal Salum yeye ana uwezo wa kukaba na anaweza kucheza namba 8 pamoja na namba 10. Kwa hivyo basi Simba Sports Club imeshatuma ofa na wako kwenye mazungumzo mazuri, lakini pia Simba Sports Club imeshatuma pia ofa kwa Stephane Aziz Ki, lakini Aziz Ki alikataa hiyo ofa akaamua kuongeza mkataba, na inavyosemekana bosi wa Simba alimpa ofa nono kabisa Stephane Aziz Ki, lakini alikataa. Yeye aliamua kuchagua kubaki Da Young Africans. Lakini inavyosemekana pia bosi wa Simba alituma pia ofa kwa Fiston Kalala Mayele ambaye yuko katika klabu ya Pyramids. Mayele bado yuko kwenye mkataba, kwa hiyo ile ofa aliikataa pia naye. Kwa hiyo Simba wanatafuta mchezaji ambaye ataweza kuzima upepo wa Clatous Chota Chama ambaye amekwenda katika klabu ya Da Young Africans. Kwa hiyo Feisal Salum, mimi na uhakika huenda akaja katika klabu ya Simba Sport Club na huenda msimu ujao akavaa jezi nyeupe na nyekundu katika mitaa ya Msimbazi. Kwa hiyo Simba wameshatuma ofa na inavyosemekana watatakiwa kulipa shilingi bilioni 1.3 ili iweze kuvunja mkataba wa Feisal Salum. Kama tunavyojua Azam yupo kwenye mashindano ya CAF Champions League ambayo anatarajia kuanza hapo tu mwezi wa 8 wa 9 anakaribia kuanza hayo mashindano, si ndio? Kwa hiyo Azam wanaangalia kwa sababu wenyewe bado pia wanaboresha kikosi, kwa hiyo wanaangalia, je, tukimwachia Feisal Salum ambaye alikuwa top scorer wetu katika ligi ya hapa Tanzania, ni nani ambaye atakuja kutuofa zaidi ya Feisal Salum? Kwa hiyo hapo bado kuna changamoto, ambapo inavyosemekana bosi wa Azam FC amekataa Feisal Salum asiuzwe kwa sababu ukiangalia Azam wako katika mashindano ya CAF Champions League, kwa sababu mashindano yanahitaji kuwa na sajili nzuri ambazo zinaweza kusaidia timu. Kwa hivyo Feisal Salum anahitajika katika klabu ya Simba, na Feisal Salum inavyosemekana yeye anataka kuja katika klabu ya Simba, wekundu wa Msimbazi Simba, na wako katika mazungumzo mazuri. Hivyo basi tutegemee Feisal Salum msimu ujao huenda akawa katika klabu ya Simba Sport Club. Asante tu ni hayo kimichezo kuhusiana na Feisal Salum ambapo anahitajika na klabu ya Simba. Asante, endelea kusubscribe, bonyeza hapo subscribe kwenye alama maandishi meusi kisha weka alama ya kengele. Mimi ni Boniface Malendeja, asante sana, endelea kufuatilia hapa ya kimichezo.